Sio mtaani tu, inawezekana hata uwanjani cheche zikawaka sana kutokana na sajili mbalimbali ambazo zinafanyika. Mind you that dakika 2 zilizopita Yanga Sports Club, the Young Africans wenyewe wametoka kumtaja, kumweka wazi mchezaji ambao wametoka kumsajili hivi sasa. Jina lake ni gumu kidogo, lakini kwa nilivyoona anaitwa Pacoume Zouzoua ambaye yeye alizaliwa Aprili 30 mnamo mwaka 1997. Hivyo mpaka tunavyoongea ana umri wa miaka 26 na urefu wake ni wa kimo cha mita 1.8. Wakati huo yeye ni ana uraia wa Cote d'Ivoire, lakini position ambayo yeye huwa anacheza ni midfielder, lakini anacheza hata central. So right now amekuja Yanga Sports Club. Nimekuambia kwamba cheche zitawaka sana mwaka huu, na hii ni kutokana na rekodi ambayo ameishikilia. Pacoume Zouzoua ni MVP wa Ivory Coast ambaye hivi sasa ameungana na Yanga, na msimu uliomalizika alikuwa MVP, yani mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast na MVP wa klabu yake ya ASEC Mimosas akiwazidi Aubin Kramo na Mohamed Zoungrana. Pacoume Zouzoua ni kiungo mshambuliaji ambaye anacheza namba 10 ambaye alifunga mabao 7 na asisti 4 na tuzo ya MVP ilimfanya akabidhiwe gari ya kutembelea kupitia mfuko wa Franck Kessié. Pacoume Zouzoua anaweza kuongeza nguvu kwenye nafasi ya Stephane Aziz Ki, yaani namba 10, ambapo inategemeana sasa na maamuzi ya Gamondi. Hivyo tutaangalia uwezo wa huyu lakini pia na maamuzi ya kocha wao Gamondi atakachoamua. Lakini kwa ufupi zaidi, huyu ni MVP ambaye kwake mpira sio tatizo. So usajili huu unakuwa watatu kwa wachezaji kutoka klabu ya ASEC Mimosas kwa ajili ya msimu ujao wa 2023 2024 ambapo alianza Attohoula Yao na Kramo Aubin. That is very short and very clear. Welcome Pacoume Zouzoua to the Young Africans. Wenyewe wanasema the Green Army. My name is Jack 14, they call me the BOB. Ciao ciao.